Swala hilo. Na muungano wa wazazi katika kaunti ya Isiolo unalalamikia wanafunzi kutumiwa na wanasiasa kuhudhuria mikutano ya kisiasa.
Inasemekana kuwa wanasiasa huwakusanya wanafunzi wa shule na kuwalipa shilingi 1,000 au 500 ili mikutano yao ionekane kuwa na halaiki.
Wanafunzi hao hukosa kuhudhuria masomo yao kama kawaida. Muungano huo sasa umewataka wazazi kuwa makini na kufuatilia watoto mienendo ya wanao ili kuepusha na wanasiasa wapotovu.
Na Fatma Bugu anaarifu.
Inadaiwa limekuwa jambo la kawaida kwa wanafunzi kutoka maeneo tofauti ya Isiolo kuonekana kwenye mikutano ya kisiasa. Wengine hukosa kwenda shuleni na kuonekana kwenye magari ya wanasiasa wakiwasaidia kwenye kampeni. Sasa chama cha wazazi kaunti ya Isiolo kikiongozwa na mwenyekiti wao Ismail Ali Galma kinasema kuwa wanafunzi wa shule za msingi na upili wamekuwa wakihusishwa katika siasa kwa kipindi kirefu, lengo likiwa kufanya mikutano ya wanasiasa kuonekana na umati wa watu kupita washindani wao.
Watoto wa shule wote ikifika wakati ya campaign, ikifika wakati ya rally, watoto hawaendi kwa maclasses. Watoto wanaenda kwa rally, wanajaza rally. Mwanasiasa akiangalia rally anakuta rally imejaa, anafurahia.
Galma anadai kuwa hali hii itachangia matokeo mabaya ya wanafunzi katika mitihani yao.
Angalia performance ya watoto imeenda chini. Watoto wamekuwa absentees, hawa attend classes, specific day school.
Aidha, wametoa wito kwa walimu wa shule za msingi na za sekondari kutoa taarifa kwa wazazi iwapo wanafunzi hawafiki shuleni, kwani mara nyingi wanafunzi hao huaga wazazi wao kwa ahadi kuwa wameelekea shuleni kabla ya kuhudhuria mikutano ya kisiasa.
Niambia alifika shuleni na mtoto ameshaenda na jioni amerudi, mimi kama mzazi nitajua aje? Hata kama lawama inakuja kwa wazazi, but at the end of the day wale tunalaumu zaidi ni walimu wale wako shuleni.
Haya yameibuka siku moja baada ya mawaziri wa elimu na usalama wa ndani George Magoha na Fred Matiang'i kuwaonya walimu dhidi ya kujihusisha na siasa za mirengo yoyote.
Absent ya walimu ya mashule ndio inafanya hata watoto wasiende kwa maclasses.
Tumefika wakati ya kusema sasa ni wakati ya watoto kushughulikiwa, si kuja shuleni kama mwalimu kwa sababu unalipwa, ni ukuje and you deliver kile kilikufanya uwape ya kwamba unataka kuwa mwalimu.
Walimu wote wako kwa kampeni, magari yao ndio inatumika kwa kampeni, magari yao ndio imewekwa mapicha, maposta za wanasiasa. Hiyo kwa mfanyikazi wa serikali haikubaliki.
Walimu hao wanadaiwa kuhusika kwenye midahalo ya kisiasa inayofanyika kwenye mitandao ya kijamii usiku wa manane. Walimu hao wanadaiwa kuchangia pakubwa kuwafanya wanafunzi kuhudhuria mikutano hiyo ya kisiasa. Fatma Bugu, NTV.